Asking why it happens like that. It's something that you cannot even explain to your kids.
Kajiado North Member of Parliament Onesmus Ngongoyo has called on political leaders to refrain from using ethnic remarks in public discourse, saying voters who feel targeted by divisive rhetoric will express their verdict at the ballot in the 2027 general election. The legislator made the remarks during the launch of the rehabilitation of the Laini Saba Road in Matasia, a project expected to improve transport and ease access to emergency services for residents. Locals welcomed the road upgrade, saying the poor state of the road had disrupted movement and delayed emergency response.
Sasa hivi ambulance ikienda kuchukua mgonjwa pale kwa hospitali ya Matasia ama ikipeleka, itakuwa inaenda mahali nywee. Ukienda kutafuta huduma kwa ofisi ya chief unapita mahali hakuna matope. Ukienda kwa police station unapita mahali hakuna matope.
Barabara imekuwa inasumbua watu sana, especially watu wa line 7. Wakati ule mvua imenyesha, hao watu walikuwa wanalala juu ya viti, hata wanahama kwa maboma zao. Ukienda kuwatembelea unakuta nyumba zao zimejaa maji, viti, hata hakuna mahali ya kupikia.
Tumeona viongozi ambayo wako kwa serikali kama Aden Duale wako na matusi kwa jamii ya Wakikuyu. Ya kwanza ni kuwaambia uko kwa kiti kwa sababu Wakikuyu walipigia William Ruto kura. Kwa nini unatusi Wakikuyu? Ya pili, ukiita watu fisi, si hiyo fisi itakukula wewe mwenyewe? Na ni vizuri tunajua sio maneno ya Aden Duale, huyo ni rais ndiye anatumana kutusi Wakikuyu. Lakini ijulikane next year tarehe 10 mwezi wa 8, wale umeita mafisi watakuwa tayari kupiga kura na watakuonesha wao ni mafisi.
Nearly 60,000 residents in West